Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine ambayo tunayo tafakari ambayo Bwana ametupa kutoka katika kitabu kile cha Zaburi 54 kwa mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, E Mungu, kwa jina lako uniokoe na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Huyu ni Mfalme Daudi anasema, kwa jina lako uniokoe. Jina la nani? Jina la Bwana wetu, jina la Mungu wetu, jina la Kristo Yesu ambaye ni Mungu wetu, kwamba kwa jina hilo aokolewe. Alikuwa katika mateso, alikuwa katika dhiki, alikuwa katika taabu, alikuwa katika maumivu, alikuwa katika hali ambayo haikuwa inapendeza. Ndiposa akapaza sauti yake akimwambia Bwana, Bwana uniokoe kwa jina lako. Na anasema, na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Anamwambia uniokoe kwa jina lako. Mimi jina lako ndilo ambalo linaloweza kunitoa katika shida hii. Sijui wewe ndugu yangu, jina la nani linakutoa katika shida? Maanake sasa hivi kuna miungu wanadamu ambao wamechukua nafasi ya Mungu, ambao kwa majina yao ndio watu wanafikiri wanaondolewa katika shida. Lakini liko jina moja tu ambalo ni jina la Kristo Yesu, ambalo jina tulilopewa ili kwa jina hilo, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 11 na 12, mstari wa 11 anasema, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi. Waashi ni wakina nani? Waashi ni wale Mafarisayo, waashi ni wale waandishi, waashi ni wale waliobeba Torati, waliotembea na sheria ya Musa, ambayo matokeo yake walimkataa Masihi. Wamemkataa Masihi. Wao waliopewa kujenga, wao waliokabidhiwa Torati, sheria ya Mungu, sheria ya Musa ambaye alipewa na Mungu, ili waweze kwa sheria hiyo waongoze nayo watu. Lakini sasa wamemkataa mwenye sheria bila wao kujua. Wamemkataa Yesu alipokuja. Mpaka leo hawataki kujua habari za Yesu, kwamba wanajua Yesu siye huyo aliyekuwa amekuja. Ndio anasema nyinyi mmemdharau, nyinyi waashi mliopewa kujenga ili ujenzi wa jengo la Kristo Yesu uweze kukamilika. Lakini anawaambia hilo limekuwa ni jiwe kuu la pembeni, cornerstone, ambapo kwa jiwe hilo jengo ndio linakamilishwa. Kama nyinyi mmelikataa, ina maana muko nje ya jengo, na kama matofali hayo yako nje ya jengo, ina maana ni kwa hasara. Lakini neema ya Mungu inatosha. Daudi anamwambia nini hapa tena Bwana? Anamwambia ya kwamba hiyo mstari wa kwanza B, yani mstari wa kwanza Zaburi ya 54 b, anasema na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Kwamba anajua kwamba Mungu ni mweza, anajua kwamba hakuna kitu kitakachoweza kumuondolea maovu, makosa kama yamesababisha kuteseka kwake, yale ambayo yaliyosababisha, Bwana anaweza kwa uweza wake mkuu kumuondolea madhaifu hayo. Na hapa ndipo anaposema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya jua walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna, hakuna. Na Yesu na Daudi hapa ndo anamwambia Bwana, kwa uweza wako mkuu, kwa uweza wako uniponye, kwa uweza wako unifanyie hukumu. Kwa nini anasema afanyiwe hukumu? Anasema afanyiwe hukumu maanake ni kwamba nichunguze, angalia ndani yangu, tafuta ndani yangu Bwana, kama iko sababisho, kitu ambacho ndio kisababisho cha kufanya mimi niweze kukaa katika hali hii. Hii ndiyo hali ambayo tunayotakiwa kwenda nayo mbele za Bwana. Kitu chochote ambacho kinachokumbana na wewe ama na mimi katika maisha yangu, jambo la kwanza ni utafute uso wa Mungu, nikatafute yeye aniokoe katika hilo. Na la pili, nimpe nafasi ya kunifanyia hukumu. Anapofanya hukumu ndani yangu, anahukumu kilicho ndani yangu, anahukumu nguvu iliyonishikilia, anahukumu mamlaka iliyoniongoza mpaka nikafanya mabaya, hata nikafika katika hatua hiyo nilionayo, ambaye ndio sasa naishi katika kuteseka. Wako watu wengi wanaishi katika mateso ya mwili, wako watu wengi wanaishi katika uharibifu katika maisha yao, na si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tu Ni kwa sababu tu iko dhambi ambayo iko ndani yao ambayo inawatesa, hata inasababisha maisha yao ama maisha yetu yanakwenda kombo. Lakini mtu anashindwa kuelewa nini anatakiwa kufanya. Kila tunapoona mambo yamekaa vibaya katika maisha yetu, kila tunapoona mambo hayaendi katika maisha yetu, kila tunapoona meza inapinduka katika maisha yetu, tunamfuata shetani na kuanza kumwambia achilia, achilia, achilia. Kabla hujamfuata shetani, mwambie Bwana akufanyie hukumu ndani yako. Akifanya hukumu ndani yako, atahukumu zile roho zinazokutesa, zile roho ambazo zinasababisha, ambazo yamkini kwa wakati mwingine, kwa jinsi nyingine, tumezikaribisha kwa tabia zetu, kwa mwenendo wetu, kwa mwonekano wetu, kwa matendo yetu, kwa maneno ya vinywa vyetu, na tukawapatia halali ya kukaa ndani yetu. Tunamtaka sisi, ndio tunatafuta Bwana afanye hukumu kwa hao. Bwana afanye hukumu kwa hao. Na bila hivyo hakuna kinachowezekana. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe tuweze kuelewa hayo, ili katika kuyaelewa hayo Bwana aweze kututendea. Bwana aweze kututendea. Bwana aweze kukutendea na wewe. Siku ya leo ninajua yuko mtu ambaye anapita katika mambo magumu, anaona mambo yamesimama, ana experience ugumu katika kila analojaribu kufanya, ana experience kukwama katika kila anapojaribu kusogea mbele, lakini neno la Mungu liko mahali hapa. Leo tumwambie Bwana atufanyie hukumu ndani yetu ili aweze kutuokoa katika yale yanayotutesa, maana hatuwezi. Umejaribu kushindana na kupigana na shetani kwa muda, lakini unaona haliondoki. Tatizo haliondoki, ama likiondoka hilo linageuka lingine. Leo tumwambie Bwana atufanyie hukumu. Nami niko mahali hapa kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha ya familia yangu, na kwa ajili ya wewe pia ambaye unayetusikiliza na kutufuatilia, ili Bwana atufanyie hukumu ndani yetu. Kama uko tayari, ufunge macho yako basi na tuweze kumsihi Mungu kwa rehema zake, kwa uweza wake mkuu ambaye Daudi aliuona, akasema, kwa uweza wako Bwana nifanyie hukumu. Na kwa uweza wake Bwana, wacha atufanyie hukumu leo. Kila kilicho ndani yetu kikateketezwe na kuunguzwa na yeye, maana sisi hatuwezi, hata ukijaribu hauwezi, lakini yeye anaweza. Na tuombe ili Bwana aweze kuchukua nafasi yake, Roho Mtakatifu akitusaidia kuweza kusimama katika hayo. Tuombe, maana hiyo ndio tafakari yetu ya leo, kumtaka Bwana atufanyie hukumu, ili katika hukumu hiyo kila roho chafu, kila pepo mchafu, kila tamaa mbaya, kila kinachotuzunguka kikapate kuachilia maisha yetu, na hata tuweze kusonga mbele katika maisha yetu ya kiroho na hata kimwili. Tunakwenda kuomba sasa. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Hakika wewe ni Bwana katika maisha yetu. Nasi Baba umetuthibitishia hilo siku ya leo, kwa sababu umetupa neema ya kuweza kusogea mbele zako, ili Bwana kwa uweza wako usioshindwa ukatufanyie hukumu. Tunatamani kuiona hukumu yako leo tungali tunaishi, ili tusikutane na hukumu yako tutakapotoka katika dunia hii. Tutakapotoka katika dunia hii, hukumu yako Bwana itatuangamiza, itatupeleka pasipo stahili, kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya kujitetea siku hiyo. Lakini leo nafasi ya kujitetea ipo, nasi tunajitetea kwa hili, tukikusihi Bwana ukatufanyie hukumu. Hatukujua, hatukudhania, hatukuelewa, hata yakatukuta yaliyotukuta. Maisha yetu yamekwama, maisha ya wokovu yamekwama, kila tunachofanya kiendi, kazi zinaharibika, biashara haziendi, maisha yetu ya ndoa yanaharibika, watoto wetu wanaharibika, maisha yao hayaendi vizuri. Bwana katufanyie hukumu. Simama, amka katika kiti chako cha enzi Bwana, ukatutetee katika hukumu hii, ukatufanyie hukumu Bwana, ili maadui zetu wakatawanyike. Tumejaribu kwa nguvu zetu, tumeshindwa. Tumejaribu kwa uweza wetu, tumeshindwa. Tumejaribu kwa maombi, tumeshindwa. Leo tunayakabidhi maisha yetu kwako Bwana, ukapate kutufanyia hukumu, ili Bwana katika hukumu yako tukatoke salama. Tupitishe katika tanuru lako, ili tutakapotokea upande wa pili tukatoke kama mng'ao wa dhahabu, ili tukafae, tuongezeke thamani kwa utukufu wako Bwana, katika jina lako Kristo Yesu Nimeomba na kuamini. Sante kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki.